Awali wananchi hao wamemwambia mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwamba huduma hiyo wameikosa kwa muda mrefu na kuitaka serikali kuwasaidia ili waondokane na usumbufu wanaopata wa kutumia maji ambayo si rafiki kwa afya zao.
Moja walimleta waziri pale, wakamdanganya, wakamwambia maji kila pahali yafika. Mimi binafsi nikasimama nikamwambia mheshimiwa, hayafiki, wanatia maji humu tu vichochoroni humu hapa barabarani, basi hamna mwingine anamfika. Kwa hivyo tatizo la maji limekuwa tatizo sugu sana kwetu tokea vilipoanza kuchimbwa vile visima pale. Kwa hivyo kama kuna utaratibu wa serikali uliojipanga, basi tuwaomba ufanye kazi, ili tatizo ni sugu. Hivi sasa hatuogi, mheshimiwa.
Mkurugenzi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA ofisi ya Pemba, Omar Mshindo Bakari akavunja ukimya na kutaja sababu zinazopelekea wananchi kukosa huduma ya maji.
Na limekatwa mara tatu nilizoshuhudia mimi. Wakakata wakaweka saruji kwa maana ya zege, wakachomeka na jiti. Wakakata sehemu ya pili, wakachomeka, wakaweka na jiti. Wakakata sehemu ya tatu, hivyo hivyo. Sasa kimila zetu kida.
Akizungumza na wananchi hao, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu ameelezea kutoridhishwa na kitendo hicho na kuahidi kuwasaka waliohusika na uharamia huo.
Nikiondoka leo hapa na mkurugenzi, kafanyeni tena, nendeni kakateni bomba, katieni zege, halafu nawapa salamu. Na kama hawapo, najua baadhi yao wapo, kama wapo salamu washazisikia, waliokuwa hawapo tafadhalini naomba mkawafikishie salamu. Nasema hili kwa sababu nimechukia watu wa Gando, mjue kwamba mnaheshimiwa. Heshima ni kitu cha bure. Hichi nilichokisikia sikuridhika nacho, na niwaambie kwamba nitalifanyia kazi, na hawa watu lazima tuwatie mikononi.
Ni Masanja Mabula.